Tunazungumzia kuhusu magonjwa, nafikiri Kiswahili chake inakuwa ni magonjwa ya zinaa, si ndio? ST, au sio?
Yeah.
Ndiyo.
Magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa katika mtindo wa ngono. Kwa hiyo tupo na mtaalamu wetu hapa Dr. Leila Rushamba. Nafikiri wengi mnamfahamu, yeye ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama. Atatuletea mazungumzo haya, nini tufanye hasa katika hiki kipindi, hata sisi tuna ma teenagers na nini. Kwa hiyo tuelimishane kidogo, maana haya matatizo watu mwingine huwa yakasababisha hata mpaka ugumba nafikiri, si ndio daktari? Kwa hiyo kabla sijaendelea sana, itabidi nimkaribishe Dr.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Rushamba jitambulishe kidogo chap chap, alafu tuendelee. Karibu daktari.
Asante, asante, asante sana. Asante. Kwa hivyo mimi jina langu ni Leila Rushamba. Kama nilivyotambulishwa hapo ni bingwa katika magonjwa ya kina mama na uzazi. Wataalamu wanasema obstetrician and gynecologist. Katika hii vitengo vyetu siku hizi vya magonjwa ya kina mama na uzazi vimeweza kuwa na watu wanajikita zaidi, yani kuna maeneo mengine mtu unaweza ukajikita zaidi. Kwa hivyo katika eneo hili pia la maradhi haya pia ina department yake ambayo inajitegemea kabisa peke yake. Kwa hivyo mimi nitaongea, nimeona kwamba ni afadhali niongelee kwa ujumla kuhusu magonjwa haya, kwa sababu tukianza kuongea moja moja naona siku haitoshi, kwa sababu kila moja peke yake ni somo la kutosha. Kwa hivyo napenda tu kwanza niongelee ili kupata ule mwamko, kuyaelewa maradhi haya, kufahamu tufanye nini, kujua madhara yake ni nini kama tukipata matibabu, na kujua jinsi ya kuzuia ili tuweze kujilinda na kukinga familia zetu na watoto wetu hapo baadaye. Sasa kabla sijaendelea tu ningependa kuulizia kama ninaendelea kwa Kiswahili au tunachanganya lugha katika nani, sijui kwenye audience.
Mimi nafikiri audience hapa kubwa ni ya nyumbani. Kwa hiyo kama 90% Kiswahili, najua kuna maneno mengine Kiswahili chake inakuwa ni kitata, kwa hiyo panapokuwa pagumu piga ung'enge, lakini tuendelee tu kwa Kiswahili, napita kwa vizuri.
Yes. All right. Okay, vizuri sana. Asante.
Kama inawezekana kwako.
Asante, asante sana. Kwa hivyo kwa ufupi, tunaona muda unatupa mkono, naomba niendelee kwamba magonjwa haya yanaitwa kama yanavyoitwa ni magonjwa ya zinaa, kwa sababu mara nyingi uambukizi wake ni kupitia makutano ya kijinsia, ndio maambukizi yake, na makutano hayo yanatakiwa kwamba sehemu zile za siri zinakuwa zimekutana pamoja zaidi, zina mgusano wa pamoja, hata kama sio kwamba lile tendo la ndoa limefanyika, pia kunaweza maambukizi yakatokea, au kwa watu wengine kutokana na maisha yao au na mwenendo wao wa jinsi ya wanaofanya mahitaji yao ya kijinsia. Wengine wanatumia sehemu zingine za mwili kwa mahitaji hayo, kama vile wanatumia mdomo au wanatumia sehemu za haja kubwa, au katika dunia yetu ya leo tunafahamu kwamba wanaume pia wanakuwa wanajihusisha na mambo hayo. Kwa hivyo na wao pia vile vile wako katika hili kundi pia vile vile wanajulikana. Kwa hivyo magonjwa haya yako ni mengi, na vijidudu vinavyosababisha magonjwa haya viko ni vingi sana kusema kweli. Ndio maana nimesema somo ni kubwa, hatuwezi kulimaliza lote leo. Vijidudu hivi vinavyosababisha viko kiasi cha 30 au na zaidi vinavyosababisha, lakini kati ya vijidudu hivyo viko ambavyo unaweza kusema kama makundi manane ambayo ndio yanajulikana zaidi kwa kusababisha haya madhara. Na katika makundi hayo ambayo yanajulikana hasa katika community zetu au katika jamii zetu ni maradhi kama vile ya chlamydia. Nimejifunza leo kwamba jina lake ni pangusa kwa Kiswahili. Na kuna ugonjwa mwingine unaitwa kaswende ambao ni syphilis. Kuna kisonono ambayo ni gonorrhea. Kuna ugonjwa mwingine ambao jina lake sikupata unaitwa trichomonas ambao ni muhimu sana kufahamu. Kuna magonjwa hii homa ya manjano ambayo ni hepatitis B kwa Kiingereza. Kuna herpes ambayo inatoa kama vile vilengelenge vinatoka sehemu za siri. Kuna veruka, nafikiri inaitwa veruka kwa Kiswahili, ambayo inakuwa ni tunaita warts, genital warts, au kwa jina kwa ukubwa zaidi wa kitaalam linaitwa HPV au human papilloma virus, ambayo hawa ni vijidudu ambao wenyewe katika familia yao wako zaidi ya 200 Lakini wana jukumu kubwa sana la kusababisha maradhi katika maeneo ya kijinsia na vile vile kusababisha kansa baadaye. Kwa hivyo japokuwa tumesema kwamba maradhi haya yanaambukizwa kupitia makutano ya kijinsia, mengine kwa bahati mbaya yanaweza kusababisha vile vile mama akamwambukiza mwanaye ikiwa bado yuko tumboni wakati wa kuzaliwa, au akamwambukiza wakati wa kumnyonyesha, wakati ule wa kumnyonyesha kupitia maziwa au kupitia damu au kupitia yale majimaji wakati mtoto anazaliwa. Na vile vile pia inaweza kuambukizwa kupitia kama mtu amechukua damu kutoka kwa mtu mwingine na yule mtu alikuwa ameathirika na maradhi hayo. Mfano mzuri ni maradhi kama vile ya HIV au maradhi hayo tunasema ya homa ya manjano. Katika homa ya manjano nayo pia ni kundi peke yake, lakini ugonjwa mkubwa ambao unaambukizwa kwa kijinsia na kupitia damu ni hii tunayoita hepatitis B au hepatitis C. Zote pia zinaambukizwa kupitia damu na pia vile vile kwa kijinsia. Kwa hivyo watu wanapata maradhi hayo sio kwamba ni lazima watakuwa walifanya kitendo cha ubadhilifu kama wakiwa ni katika wanandoa ndio maana wakapata haya maradhi. Inaweza kuwa walipata kwa sababu moja au nyingine, hata kama ilikuwa labda ni mtu mfanyakazi katika huduma za afya au alijiexpose hakujua, kwa sababu hata kama maji yenye kuathirika yakirukia kwenye macho kwa mfano, au umejikata hujui ikakuambukia pale, unaweza kujikuta umepata maambukizi bila kuwa kwamba umefanya lile tendo. Kwa hivyo kuna maradhi kama hayo bado yanaweza kuambukiza kupitia njia ambazo sio za kijinsia. Sasa maradhi haya kwa kweli yana athari kubwa sana katika jamii zetu na dunia nzima, kwamba yanashambulia sana. Yanashambulia sana kutokana na takwimu ambazo zipo katika Shirika la Afya la Dunia. Inaonekana kwamba zaidi ya watu milioni 1 wanakuwa wanapata maambukizi kila siku. Kila siku zaidi ya watu milioni 1 wanapata maambukizi ya maradhi haya. Na unaambiwa wengine ni karibu ya nusu bilioni kwamba wanakuwa wanajulikana kwamba walipata infection katika mwaka 2020 kwa mfano. Kwa hivyo ni kiasi kikubwa sana ukiangalia kwamba jamii yetu inakuwa inasumbuliwa na maradhi haya. Lakini kibaya zaidi ni kwamba nchi za Ulaya tunakuwa tuna uwezo labda kuweza, tunakuwa na zile huduma za kuweza kufanya vipimo kwa urahisi na kuweza kupata majibu ya vipimo na kupata matibabu, wakati nchi zingine kama nyumbani unakuta huduma zinakuwa ziko ni chache, na hata vile vipimo vinakuwa sio vipimo ambavyo ni vya kuendelea vya kuweza kugundua kirahisi, kwa sababu kunakuwa kuna changamoto kidogo wakati wa kupima ili kupata kuhakikisha kama kweli mgonjwa huyu anao au hana. Kwa hivyo unaweza kukuta wengi wetu wanakuwa watu wanapata ule ugonjwa hata kama wameenda kutaka msaada haugunduliwi, wanakuwa wanaishia bila kutibiwa na hatimaye wanaweza kupata madhara yake ambayo tutakuja kuja kuona hapo baadaye. Sasa maradhi haya yanaonyesha dalili gani? Kwanza kabisa maradhi haya yanashambulia wakina mama na wakina baba wote wanashambuliwa na maradhi yao wanaweza kupata. Na wote kina mama na kina baba wanapata dalili za maradhi haya, na dalili hizo nyingi zinakuwa ni za namna moja kusema la kweli. Ila kibaya zaidi ni kwamba wengi wetu tukipata maradhi haya tunakuwa hakuna dalili unazokuwa nayo. Unaweza kuwa unayo maradhi haya, huna dalili yoyote. Kwa hivyo kama huna dalili yoyote, ndio unakuwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kumwambukiza mwenza wako au hata kuambukiza watu wengine, na vile vile unakuwa una ugonjwa ule unazidi kuendelea mwenyewe katika viungo vyako, kiasi kwamba kama kwa kina mama kwa mfano, ugonjwa mfano mzuri ni ugonjwa huu unaitwa chlamydia, ambao ndio pangusa, ambao ndio ugonjwa unashika namba moja kwa nchi yetu kama nchi za Ulaya na hapa Uingereza kwa vijana, haswa vijana wa chini ya miaka 25. Ni ugonjwa unawashambulia sana. Kwa hivyo unaweza ukakaa kimya tu, unakuja kujitokeza pale unapokuwa umeshafikia hatua ya mbele, na hatua ya mbele inakuwa inakutengeneza majipu ndani ya tumbo. Majipu hayo yanakuwa yanakwenda kwenye kizazi chenyewe. Kwa hivyo mtu anakuja hospitali akiwa either ameshakuwa mgonjwa sana, homa linakuwa kali, anafikia ile hatua kwamba tunaita wanakuwa septic, yani ugonjwa umeenea katika damu na umeshaathiri viungo kule ndani, ndio athari yake kubwa. Kwa hivyo wengine pia wanaweza kuwa wana kutoka na maji sehemu za siri, wengine wakawa na maumivu wakati wa kupata haja ndogo, au maumivu wakati wa kukutana katika yani wakati wa kufanya tendo la ndoa. Wengine wanakuwa na maumivu katika tumbo, sehemu za chini ya tumbo, na hii inaweza katokea hata kwa wanaume pia vile vile, au wanaume wanapata maumivu katika mayai yao, wanaweza kupata maumivu vile vile akawa yanauma na yakavimba. Wengine wanapata homa, wengine wanapata kama vipele vile mwilini kutokana na stage ya ugonjwa umefikia stage gani. Wengine wanakuwa wana mwasho katika sehemu zao za siri. Sasa ugonjwa huu, kama magonjwa haya, niseme magonjwa haya japokuwa sio yote yanasababisha athari za namna moja, lakini kwa ujumla athari zinazoweza kupatikana kama magonjwa haya hayakutibiwa ni kama vile mengine yanaweza kaathiri mpaka mfumo wa nerve, mishipa ya fahamu. Inaweza kaathiri mishipa ya fahamu na vile vile ikaathiri mpaka mishipa ya mfumo wa damu, kuathiri moyo kwa mfano. Mfano mzuri ni huu ugonjwa wa kaswende tunaoita. Ugonjwa huu unaweza kaathiri hiyo mfumo wa fahamu na pia vile moyo. Kuna mengine inaweza kama nimesema hivyo chlamydia na ambayo ni pangusa na kisonono gonorrhea, inaweza inaenda inaathiri mfumo wa uzazi kote kwa kina mama na kwa kina baba, japokuwa athari kubwa inatokea kwa kina mama, lakini kwa kina baba pia kama haikutibiwa pia inaweza kusababisha kitu kinachoitwa epididymoorchitis. Kwa hivyo inakuwa ni kama inflammation au uvimbe katika sehemu ya yale mayai yenyewe na ile mirija inayosafirisha zile semen kutoka kwenye testis kutoka kuleta nje. Kwa hivyo zile zikiathiriwa, zikipona zikamsababisha yule kijana akawa tena baadaye akawa ikasababisha ugumba. Kwa kina mama sasa kibaya zaidi inasababisha yale majipu, kwa sababu kile ule mfumo wa uzazi wenyewe uko ndani ya tumbo. Kwa hivyo ule maradhi yale yanapanda kupitia shimo la mdomo wa kizazi, yanaingia kwenye kizazi chenyewe, alafu yanaenda kwenye mirija, yanamwagika ndani ya tumbo. Kwa hivyo yanaweza kusababisha majipu makubwa makubwa. Majipu yakisharani yakitokea kule, vile viungo vinafanya kama makovu wakati vinapona. Kwa hivyo vinajishika, vinaziba, viungo vyote vinaharibika. Unaweza kukuta kwamba hali kabisa ya mama ya tumboni ikawa imeharibika, vitu vyote vimejishika. Kwa hivyo inakuja kumsababishia kwamba yeye hawezi kupata ujauzito. Ikamsababishia kama akijaliwa kupata ujauzito, basi mimba ile inakuwa inafunga nje, inaitwa ectopic pregnancy. Au kama hakupata any of this, anakuwa na maumivu au anakuwa navyo vyote vitatu. Kuna wale wakina mama ambao wanakuwa na maumivu ya tumbo la chini au maumivu ya mgongo ambayo tunaita chronic pelvic pain. Kwa hivyo wanakuwa na maumivu yale ambayo yasiyopona, wanakuwa wanahangaika tu muda wote, wao wanakuwa kila siku hospitali kwamba wana maumivu hayo, inakuwa ni athari zilizobakishwa na maradhi hayo. Kama nilivyosema, mengine anaweza kuwa mama mjamzito akasababisha maambukizi kwa mtoto wake ambayo bado yuko tumboni. Mtoto anaweza akapata athari ile kabla hajazaliwa, kama magonjwa kama kaswende yanamwathiri mtoto akiwa tumboni kabla hajazaliwa. Mwingine mtoto anaweza akafa tumboni au akazaliwa akiwa mdogo akasababisha kuzaliwa mimba kutoka au kuzaliwa mapema. Vile vile maradhi ya macho ya watoto, na mpaka watoto wengine wanaweza kuwa vipofu kwa sababu ya maradhi haya. Mfano mzuri ni chlamydia na gonorrhea, inasababisha maradhi ya macho kwa watoto, na wakizaliwa wakati mwingine kama hayakutibiwa inaweza kusababisha mpaka upofu. Tumeona kwamba vile vile kuna maradhi mengine akiwa nayo mtu yanamsababishia yeye kuwa katika mwili wake unakuwa katika athari ya kuweza kupata maradhi mengine kama HIV. Kwa hivyo akiwa na maradhi kama ya herpes au gonorrhea, yeye anakuwa yuko, mwili wake unakuwa uko tayari kwa sababu ya zile sehemu za siri zinakuwa kama zimeathirika, hazina ule uzio wake unakuwa kama umekuwa weak, yani umekuwa mlegevu. Kwa hivyo anakuwa rahisi kupata maradhi ya HIV. Na pia tusisahau kwamba inakuwa katika jamii hawa watu wenye maradhi kama haya ambayo yasiyotibika yanayoendelea kwa muda, maradhi kama ya HIV, wanakuwa ni katika jamii wanajiona kama vile ni mambo ya aibu, ni mambo ya kutia ya fedheha. Kwa hivyo wanakuwa sio jambo la kuzungumzia, watu wanakuwa wanaficha, na katika kuficha kule pia inakuwa inazidisha athari zaidi, maana yake anapoficha matokeo yake anaingia katika mahusiano na watu wengine ambao hawajui hali yake ni ipi, kwa hivyo anaendeleza maambukizi. Kwa hivyo kuna hiyo kama tunaita kama stigma au katika ni fedheha na kujisikia vile upweke katika jamii. Inaweza kusababisha kuleta magomvi katika nyumba pia, domestic violence, na inaathiri kwa ujumla hali ya ujumla ya maisha ya mwathirika. Tumeona kwamba maradhi mengine kama haya ya virusi hivi tulivyosema cha HB, human papilloma virus na hepatitis B au homa la manjano, hizi athari yake kubwa kwa muda mrefu ni kansa, kwamba hepatitis B kama haikutibiwa au hata haikuwa suppressed inaweza ikazidi ikasababisha kansa ya ini. Na hii human papilloma virus yenyewe pia inakuwa iko mwilini. Uzuri wake ni kwamba inaweza ikakaa, wakati mwingine ikaondoka kutokana na nguvu ya kinga ya mwili wako, inaweza baadaye zikaondoka tu zenyewe. Lakini wengi wetu au waathirika wengi unaweza kukuta kwamba hivi virusi vinakaa mwilini kwa muda mrefu. Kwa hivyo vinavyokaa kwa muda mrefu vinaenda vinasababisha mabadiliko katika zile chembe chembe zetu za lile eneo pale. Mara nyingi eneo linakuwa ni maeneo ambayo yanakutana kijinsia. Kwa hivyo unaweza kufikiria kwamba ni maeneo ya sehemu za siri za kina mama, ukafikiria sehemu za nyuma kwa watu ambao wanatumia maeneo hayo kwa kukidhi haja zao, au hata sehemu za mdomoni kama tulivyoona huko. Kwa hivyo inaweza kusababisha kansa ya koo, ikasababisha kansa ya sehemu ya haja kubwa, ikasababisha kansa ya sehemu za siri kote kwa kina mama na kwa kina baba. Sasa kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kama hayakutibiwa maradhi haya yanasababisha athari kubwa hizi. Kwa hivyo ni muhimu sana kama mtu ameona ana dalili yoyote au anahisia kwamba amefanya kitendo ambacho kinaweza kumsababisha yeye akawa katika athari ya kuwa mwathirika na maradhi hayo, au mwenzi wake akawa vile vile akamwona labda ana dalili, au mtu kama kaingia kwenye mahusiano mapya, au mtu kajikuta amefanya kitendo kile hakupanga na yule mtu, sio mume wake au sio mtu kwamba ana mahusiano nayo ya kwa kila siku, eh? Kwa hivyo huyo mtu pia anatakiwa aende akapimwe kama anahisi kuna dalili zote kwamba inaweza kumfanya yeye akawa katika athari. Na kupima, bahati nzuri katika nchi zetu hizi au UK tuna vituo maalum ambavyo vimewekwa, zinaitwa sexual health clinics. Sexual health clinics au zinaitwa genitourinary clinic au zinaitwa family planning clinic, zinaitwa majina mengi, lakini nyingi zao zinatoa ni the same service. Huduma yake inatofautiana kutokana na eneo uliopo. Kwa hivyo zingine zinaweza kuwa zinatoa huduma nyingi zaidi, nyingine zinatoa huduma chache, lakini la muhimu ni kwamba zipo na ziko ni free of charge. Ukienda pale unapata huduma. Kwa hivyo kutokana na unapokaa unaweza ukatafuta hizi eneo au hizi clinics, unaweza uka search kupitia Google, ukaandika tu labda sexual health clinic kutokana na ulipo, ikakuletea kwamba unaweza kwenda wapi. Vile vile ziko ambazo ni ziko za online, okay? Kwa hivyo unaweza ukapata online service. Kuna namba pia helpline ya National Health, Sexual Health Helpline ambayo unaweza ukapiga simu wakakupa advice. Kuna unaweza ukaenda kwa GP wako pia, okay, GP akakupa advice. Mara nyingi GP anaweza pia akakutuma urudi kule kule kwa sexual health, kwa sababu kule sexual health wao wako kama nilivyosema, wanakuwa wamejikita zaidi katika ile eneo, kwa hivyo wanajua jinsi gani wakusaidie. Pharmacy zinasaidia pia vile vile. Lloyd Pharmacy kwa mfano iko inajulikana sana, iko popular na wanayo online doctor service ya Lloyd Pharmacy ambayo kama ukisearch unaipata, unaweka information zako. Sema tofauti ni kwamba Lloyd Pharmacy inabidi ulipie, ila hizi zingine ni za bure. Lakini kutokana na mahitaji yetu ya kila siku na kuwa na shughuli, wakati mwingine mtu anaweza kujikuta huna muda. Kwa hivyo kuliko kuahirisha kwamba mpaka upate muda, unaweza ukatumia hizo service zingine japokuwa unatakiwa ulipe. Unaweza pia kama umeona hujui cha kufanya, ukapiga namba yetu ya NHS 111, ukapiga na wakakupa ushauri kwamba ufanye nini na uende wapi. Ila la muhimu ni kwamba kabla hujafika kule, kutokana na tatizo lako unalokupeleka, unaweza ukaamua labda wapigie simu baada ya kupata kile kituo, ukapiga simu ukapata kuelewa wanatoa huduma gani, ili usije ukaenda ukajikuta kwamba huduma unayoitaka kumbe pale hakuna. Kwa hivyo tumeona kwamba ni muhimu sana watu kuzitumia hizi huduma ambazo zipo, ni kwa umri wote unaweza ukaenda. Kwa hivyo ni muhimu kuzitumia hizi huduma kwa sababu Wao wanakuwa wamejikita katika matatizo ya sehemu za siri na uzazi. Kwa hivyo ni sexual and reproductive health. Kwa hivyo wanatoa contraception na wanahudumia maradhi hayo. Sio kwamba lazima ukionekana pale unaonekana kwamba wewe umefanya mambo mabaya, sijui umeenda wapi. No, hizi ni clinic ambazo anybody can go. Kwa hivyo sio clinic kwamba tunatakiwa tuziogope kwamba zinakupa ile kuonyesha kwamba ni ishara mbaya ukienda pale. Wao wanakuwa wameshajikita zaidi. Kama sisi gynecologists naweza nikasema kwa sasa hivi nasi pia tunawategemea wao. Unaweza kuta tukiulizwa advice tunawauliza wao pia, kwa sababu wao wamekuwa ndio wamekuwa expert. Kwa hivyo nataka tu zaidi kuemphasize hapo. Mara nyingi tunakuwa tunakimbilia kwamba nataka kumuona gynecologist, nataka kumuona gyno. Actually these people wanakuwa ni wazuri zaidi kama una matatizo ya sehemu za siri, na hii inachukua hata kama una labda unapata discharge ambayo haiishi, inakuja na kurudi, inaendelea, umetibiwa, umepata nini, nenda kawaone. Sio lazima mpaka uwe kwamba umefanya tendo baya ndio uende sexual health. These clinics are here for this reason. Na uzuri wake zaidi unaweza kwenda bila appointment. Kwa hivyo unaweza ukatana up tu. Kwa hivyo lakini ni muhimu find out kutokana na area yako wao system yao ikoje, lakini mara nyingi hawahitaji appointment. Na ukifika pale mara nyingi vipimo vyote vinafanyika sehemu moja na uko more likely wakakupa majibu kwa sababu wana microscope pale pale, wanaangalia vitu vyao, wanakupa majibu. Sisi kwa mfano ukija kwetu as gynecologists tunachukua labda vipimo afu tunavipeleka lab, tunasubiria lab tena kwa hivyo inakuwa ni longer. Japokuwa na wao pia wanachukua vipimo wanapeleka lab, lakini wanayo ile preliminary ya kucheki wao wenyewe moja kwa moja katika microscope, na unaweza kukuta matatizo mengine wakayaona moja kwa moja kwenye microscope kama vile trichomonas, that's very easy to detect it through the microscope. Au wakina mama wote wenye bacterial vaginosis kwa mfano, ambayo is not sexually transmitted disease but it can be quite troublesome, inasumbua sana wanawake wengi na wanaweza kuigundua kwa urahisi vile vile. Halafu kitu kingine ubora na faida ya kwenda sexual health clinic ni huna haja kulipia prescription. Kama ni dawa wanazo, unaweza ukapata dawa kwa bure pia, kwa sababu hii ni mojawapo strategy pia ya kuweza kupunguza, kusaidia watu wenye kuathirika na sexually transmitted infection au any sexual health issues. And kitu kingine ni wako ukienda kule pia kuna kitu cha confidentiality. Sasa hiyo inategemea na wewe mwenyewe umeendaje. If kama unataka watu wengine wasijue kama umekuwepo pale, unaweza taka kutumia jina lisilokuwa la kwako, kwa sababu wao wanapotumia pale sometimes wanakupa namba, kwa hivyo unakuwa your number, you're not who you are. Kwa hivyo unaweza ukatumia jina lolote na unaweza ukawaambia information zao wasimpe hata GP wako kama hutaki information zako zinaweza zisiende. Kwamba kwa mfano sisi as a gynecologist kama tunataka information zako hatuwezi kumpigia sexual health kumwambia tunataka information na mgonjwa fulani, hawatoi, they don't give any information unless mko joint care, labda ndio mnaweza mkadiscuss kuhusu mgonjwa. Kwa hivyo confidentiality is very high in sexual health clinic. Kwa hivyo kuna faida nyingi sana pale katika nani clinic. Na kwa kina mama wengine especially wakina mama wanao wanataka labda wapate daktari wa kike ambaye kuwafanyia ile examination pale, pia unakuwa una choice, unaweza ukachagua unataka daktari gani, wakati kama gynecologist mara nyingi tunakuwa hatuna. Nimeongelea kwamba watu wa umri wote wanaweza kwenda na confidentiality ipo, ina apply hapa. Naweza kuweza kusisitiza especially kwetu sisi wazazi kwamba kama mwanao kaenda pale, mwanao ameshakuwa above 13 to 16, kama ameenda pale ana shida zake na ameamua kusema kwamba hataki mzazi wako ujue, wanatakiwa kurespect that. The confidentiality applies to them as well. Kwa hivyo hawana haki ya kukufahamisha wewe kwamba mtoto wako kaja hapa kafanya kitu kadha kadha kadha. Kwa hivyo wewe mama unatakiwa ujue kwamba mwanao ameshakuwa huko mitaani miaka 13 na 16. Can you imagine? Yani ukifikiria kama una mtoto wa miaka 13 yuko just juu ya 8, yeah, is that year 8? Yeah, year 8 ya secondary school. Kwa hivyo ukifikiria huyu mtoto akienda pale anapewa service, anapewa huduma, akisema kwamba hataki wewe ujue is respected. Lakini akiwa chini ya miaka 13 ndio kwamba ikiwa na maradhi haya basi social services na inabidi angaliwe kama kuna anything might have happened, labda sexual assault, hivyo vitu vinaweza vikafanyika, na kama kuna evidence ya sexual assault atasaidiwa kwamba report police. Lakini pia vile vile ikiwa ni miaka 13 na 16, hata kama kuna suspect ya sexual assault, kama akiamua hataki kwamba hizo ipelekwe anywhere, basi na yenyewe inaachiwa hapo hapo. Kwa hivyo this confidentiality is highly respected. Hili ni jambo la kwetu sisi kwa kweli kureflect na watoto wetu.
Sasa ukifika pale inakuwaje? Unachokuwa unaonana na daktari au nesi, wanakuuliza maswali, ukisha kutokana na haja zako wanaweza kufanyia examination, wanaweza ukaamua kufanyia test gani. Kwa uzuri pale ukienda kule ni kwamba wanakufanyia testi kutokana labda umeenda na symptom ya discharge, ikiwa kutokana na history yako inaonekana labda uko katika athari ya kuwa umeweza kupata maradhi mengine haya yote ya kuambukizwa kijinsia, basi wanaweza kufanyia testi zote kwa ujumla ili kuweza kuhakikisha kwamba umechekiwa testi zote. Wakati mwingine unaweza kupewa vile vile kit kwamba ukafanya ukachukue sample zile mwenyewe nyumbani alafu urudishe. Alafu ukigundulika kwamba una maradhi haya ya kuambukizwa kijinsia, sijui neno liko sawa, kijinsia, especially maradhi kama ya gonorrhea au hicho kisonono, chlamydia, syphilis, unatakiwa unotify, yani uwafahamishe wapendwa wako au wahusika, watu wote ambao umekuwa na mahusiano nao kijinsia. Utaomba uwafahamishe. Kama unajiona huko tayari kuwafahamisha au unahofia au hutaki wajue, basi wanaweza kuomba wewe permission yako, wao wakawa contact wale bila wewe kujua, kwa sababu inatakiwa hizo wawe notified ili kupunguza ule mzunguko wa maradhi. Kwa hivyo wanatakiwa tu wajulishe. Uzuri wake ni kwamba wao watakusaidia kuwajulisha wale, lakini bila kukutaja kwamba wewe ndio umeenda kutibiwa. Kwa hivyo hapo kuna faida kubwa sana pia tukiangalia hivi. Kwa hivyo la muhimu pia ni kuzingatia kwamba tunapokwenda kule kuna ni kwenye hizi clinics kwenda kupimwa, tunatakiwa pia tuzingatie ni wakati gani tumeweza kuwa labda tumekuwa exposed, nimeshinda neno lake la Kiswahili, tumekuwa exposed katika hayo maradhi ya labda umefanya lile tendo au vipi, kwa sababu maradhi haya yana kitu kinaitwa window period. Kwa hivyo unaweza kuwa umeenda mapema zaidi kabla yale maradhi bado kwenye incubation period hayajaonekana kwamba hayajaonyesha dalili, na wala vile vile yanaweza kuwa hayajawa tayari kujionyesha katika vipimo, aidha katika damu au katika zile swabs wanazochukua. Kwa hivyo watakushauri pia urudi wakati gani kutokana na hizo incubation period. Kwa mfano chlamydia na gonorrhea, kama umeenda mapema unaweza kurudi baada ya wiki 2 au 3 kuchekiwa tena. Ikiwa kama unahisi unaweza kuwa umepata labda HIV, unaweza kuambia urudi baada ya wiki 4. Ikiwa ni syphilis mpaka miezi 3, na ikiwa homa ya manjano inaweza kuchukua mpaka miezi 6, kwamba kuna hii kipindi tunachoita kinaitwa cha window period kabla ya kwamba ukaambiwa huna maradhi au huna. Kwa hivyo kutokana na athari tulizoona za maradhi haya, kinga ni muhimu zaidi. Naweza kusema kwamba tunatakiwa tujitahidi kuchukua kinga, na kwa sababu tumeona maradhi haya uambukizi wake mkubwa ni kupitia makutano ya kijinsia ambayo wakati mwingine yanakuwa hayazuiliki kwa sababu watu wanakuwa katika mahusiano ambayo hiyo ni wajibu. Kwa hivyo ni kutumia zile mbinu ambazo pia mnaweza mkajikinga katika kuzuia maradhi hayo. Hizo mbinu ni kama condom. Kutumia condom sio lazima kwamba condom ni kwa sababu ya contraception. Condom zinaweza zikatumika pia kwa sababu ya kuzuia maradhi kama haya. Kuna evidence wanasema watu wengine wanaotumia condom regularly wanakuwa na low chance ya kupata HPV au human papilloma virus ambayo ni ya kupunguza ni cancer. Na vile vile kuna vitu kama vaccinations ambavyo vimewekwa vaccination ambayo inafanya kazi na imeprove kuwa effective ni vaccination ya hepatitis B na vaccination ya HPV kutokana na kundi hili tunaloongelea. Vaccination ya HPV ambayo ni human papilloma virus imekuwa rolled out, ilianziwa kwa wasichana ambao wanapewa wakiwa katika miaka 12, 13, yep, katika age hiyo wanapewa kwa secondary school, nafikiri ya 8, ya 7, ya 8 ndio wanapewa. Ilianzia kwa girls ikaonekana ina very good nani effect. Kwa hivyo tangu miaka mingapi imepita hapa, miaka 3 sijui nafikiri 4, ilianzishiwa kwa boys pia wamekuwa wanapewa. Kwa hivyo boys waliozaliwa from 2006 wote wamekuwa wanapata vaccination walipofikia mwanzo wao ilikuwa wale waliozaliwa 2006 wamekuwa wanaipokea. Kwa hivyo kama kuna wowote ambao wako kwenye community na wali miss it out, bado wanaweza kuipata from their GP, wanaweza kuipata up to the age of 25, wanaweza waka ask for that na wakapata. Likewise girls, kama kuna girls, nafikiri girls walianzia wote ambao waliozaliwa from 1991 I think, September 1991, ambao Walikosa, walimiss for some reason, labda walikuwa shule, wazazi waliona they're not comfortable na nini, wakaamua wasifanyie watoto wao vaccination. Bado wana haki ya kuiclaim, wanaweza kuclaim up to the age of 25. Watakuwa sasa hivi wameshafikia 25, are they? From 95. My math is not very good. Kwa hivyo bado pia wanaweza kuiomba kwa GP kufanywa hizo vaccination. Normally vaccination zitafanyiwa ni mbili. Inafanywa moja alafu wanarudiwa kupewa nyingine at least after 6 to 24 months unapata second one. Nafikiri kuna kundi lingine ambalo probably I don't want to be discriminatory, lakini hilo ni kundi la wanaume ambao wana mahusiano na wanaume wenzao, na wao pia wako katika ile kundi la kupewa vaccination ya HPV kwa sababu ya nature ya makutanio ya mahusiano wao, wana riski ya kupata maradhi hayo na kupata kansa kama tulivyosema. Kwa hivyo wanapewa na wenyewe zile vaccination, na wao nafikiri wana haki mpaka age ya 45 wanaweza waka ask from their GP kupata hizo vaccinations. Kwa hivyo hizi vaccination ziliamuliwa kwamba ziliamuliwa kupewa kwa watoto wadogo ambao umri wao ni kuanzia 12 mpaka 13, kwa sababu ilionekana kwamba kuwa iko more effective kama wakipewa watu ambao hawajawa exposed at all na AIDS virus. Kwa hivyo chance kubwa ni kwamba hawa watoto wa umri huu wanakuwa bado hawajaanza any sexual activity. Ndio maana wakawa picked kwamba wao wanapewa bado kabla hawajaanza sexual activities. Kwa hivyo watu wengine huwa wanafikiria kwa nini watu wakubwa sisi hatupewi, kwa nini mimi nishapata virus, kwa nini sipewi? Ukishapata virus inakuwa vaccination normally doesn't work that way. When you get the virus it doesn't work. And na tukifikiria kwamba hizi virus zina target zile big group ambazo zinajulikana ndo high risk viruses HPV. Kwa hivyo ndio wanazo. Kwa mfano UK tunayo quadrivalent vaccination imecover kama 4 viruses, types of viruses, high risk viruses. Kwa hivyo kama umeshawapata hao, vaccination inakuwa haisaidii zaidi. Njia nyingine ya kuzuia ni tunaita ya screening. Kuna national nini chlamydia screening program. Kwa hivyo young people ambao wako less than 25 wanakuwa screened for chlamydia. Kuna center unaweza ukaask for your swab, ikatumwa nyumbani, ukarudisha sample, ukacollect mwenyewe, wanakupa instruction on how to do it. Na vile vile pia young people ambao walipata infection hii kama ya chlamydia wanaruhusiwa, wanashauriwa at least, actually you don't have to get the infection. Well, young people every year you can get it checked, so you can get once a year part of screening. Nimeongelea screening ya cervix ambayo pia ni smear test. So japokuwa tuna hiyo vaccination, bado kuna smear test ambayo inafanywa, kina mama wanafahamu au na kina baba pia wanafahamu, kwa sababu inalotokea kwa mama na baba pia anakuwa anahusika, sio? I hope kina baba huwa wanahusika kutaka kujua kinaendelea ni nini, kwamba unaenda kwenye smear imekuwaje, wanacheki nini na nini, kwa sababu nafikiri ni muhimu sana kufahamu kinachoendelea kwa mwenzi, hata kama sio kinakuhusu wewe moja kwa moja. Kwa hivyo smear ile inakuwa inacheki kwanza. Siku hizi system ya zamani ya UK ilikuwa inaangalia tu zile zinaita precancerous cells, yani zile cells zimebadilika, hazijawa kansa, lakini kama hazikutibiwa zinaweza zikawa kansa, ndio ilikuwa inaangalia. Lakini siku hizi imebadilika, inaangalia hizi HPV moja kwa moja, kwa sababu imejulikana 99% ya cervical cancer inasababishwa na HPV. Kwa hivyo kama huna HPV is unlikely kwamba utapata cervical cancer. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanaangalia ni hizi HPV. Ukiwa na HPV ndio wanaangalia sasa, je, kuna tatizo lolote limesababisha hii HPV? Kwa hivyo hiyo part sasa, ikiwa kama kuna tatizo lolote, kuna chance kwamba either unakuwa very closely monitored, ile HPV ikionekana kwamba ina change, inaweza haikurudi, haikudisappear au imeprogress to become either higher grade if it was low grade, then unapata treatment. Na kama una change zako the higher grade, then you get treatment straight away, kwa sababu inaonekana kama if it's not treated then it will become cancer. Kwa hivyo utapata treatment. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya ku prevent long term problem. Na kwa kina mama pia, tukiangalia kina mama wakiwa wajawazito kwenye screening program ya antenatal screening, wanachekiwa pia kama wanayo maradhi yao. Ukikumbuka kama tumeongelea mama mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto wake tumboni au wakati wa uzazi au wakati wa kunyonyesha. Kwa hivyo katika part ya antenatal screening program, wakina mama wanaangaliwa kama wana hepatitis B, homa ya manjano, wanaangaliwa kama wana HIV na syphilis. This is the part of the screening na vipimo viko na vipimo vingine, lakini katika magonjwa haya ambayo tumeyaona ni part ya magonjwa ya kuambukizwa ya kijinsia, hivi viko katika antenatal screening program. Vile vile bado yani, kuna research bado zinaendelea za kutengeneza vaccination kwa magonjwa mengine kama vile HIV au hepatitis, herpes as well, ambayo inatengeneza vile vilengelenge sehemu za siri, bado zinaendelea. Vile vile kuna takwimu zinaonyesha kwamba kunaweza kukatokea labda baadaye kutumia meningococcal vaccination, ambayo ni vaccination inatumika kuwapa watoto kwa ajili ya kuzuia meningitis, ambayo hiyo kwamba inasemekana inaweza ikazuia gonorrhea kwa sababu wako ni group moja, wale ni family moja, kama vile yani meningococcal gonorrhea na meningococcal meningitis. Kwa hivyo ni kama familia moja, watoto wa baba mmoja, let me put it that way. Kwa hivyo inasemekana kwamba inaweza kutumika ku cross protect. Na bado kuna zingine kuangalia kwamba je, tunaweza tukapata vaccination ya chlamydia, gonorrhea, syphilis kama zinasababisha matatizo makubwa hivi katika jamii zetu. Kwa hivyo wanasayansi wanajitahidi. Kuna nani uthibitisho mwingine unaangalia kwamba je, wakina baba labda wakiweza kuwa circumcised, kupunguza ile foreskin, inaweza ikachangia katika kupunguza maradhi haya, na vile vile usisitizo wa kutibu partners. Kwa hivyo kama mtu akigunduliwa na matatizo, basi partner wao nao pia wawe wanatibiwa. Hiyo pia ni mojawapo ya katika kulinda maradhi haya. Na vile vile tusisahau kuna ile post exposure prophylaxis ya magonjwa mengine kama vile HIV. Mtu akijulikana kwamba kuna athari kama ameweza kuwa amepata either amekuwa na mtu ambaye ana maradhi hayo, anaweza kupewa matibabu yale haraka ya kuzuia maradhi yale yasitokee. Kwa hivyo naona nimeongea sana, ngoja niweze kutoa labda fursa hii kuona kama tunaweza tukapata maswali yoyote. Nategemea kwamba nimejaribu kuweza kuweka kwa pamoja, kwa sababu kama nilivyosema ni topic kubwa, tukiongelea kila mgonjwa moja moja siku saa leo tunaona inaweza kuwa halitoshi. Asanteni sana.
Asante sana daktari, asante sana Leila. Maana tumejifunza mengi sana hapa leo, mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri labda huku nilikuwa nafuatilia kwenye chat huku dada Joycelyn alikuwa ananyunyizia nyunyizia utamu zaidi vile, which is good.
Right.
Kwa hiyo labda naomba nimpe fursa kidogo kama na mawili matatu ya kutuongezea vile. Karibu dada Joycelyn,
Asante sana.
ukumbi wako.
Asante. Ai, asante. Naomba nimshukuru sana Dr. Leila Rushamba. In fact, amenisaidia sana katika hii topic. Ilikuwa mimi ndio nifanye, lakini kwa ajili ya shule na mambo ya kazini, kwa sababu tuko very short staff, sikuweza kupata time ya ku prepare the topic na ku present, lakini kwa kweli Dr. Rushamba yani ameweza kuielezea vizuri sana. Mimi nisingeweza kuelezea especially yani kuitafsiri vizuri kwa Kiswahili. I know mi yani ningeelezea zaidi, yani zaidi kwa Kiingereza, yani to be honest, lakini Dr. Rushamba ameelezea vizuri sana, yani mi ningesema tu kidogo, lakini yeye ameelezea zaidi. Yani sina kitu kingine yani cha kuongeza zaidi ambazo yani ambapo zaidi ya ambayo nimesema tu katika chat kuwa kama kwenye, ngoja niangalie, nilio nani Dr. Rushamba alikuwa anasema kwa ile trichomoniasis, kama kwa sisi anao nyumbani, yani hatuwezi tukajua kuwa okay, what is this trichomoniasis, lakini kwa wale sana sana yani sisi ambao tuko kwenye health industries tunajua zaidi, okay, mgonjwa atakuja asema, "Oh, I've got itchy." Okay, yeye yani atajua tu zaidi, "Oh, I've got this itchy itchy itchy," itakuwa ni thrush. Kwa hiyo anaenda tu kwenye chemist all the time, "Oh yeah, I need pessary and cream." Anatumia pessary, is not helping. Anaenda kwa GP as well. Kwa GP sometimes tumenotice especially katika GUM clinic kuwa Ma GP wengi, I'm so sorry kama kuna any GPs here, but this is what has been happening, kuwa wanawapatia tu wagonjwa, "Oh yeah, it is nani, it is thrush." Wanawapatia tu thrush treatment, lakini wanasahau kuwa okay, hawa the same GP, yani unless yani ni wale ambao yani ni wa zamani, na wala sio yani hawa ambao wamemaliza hapa recently, who have had the rotation program and they were sent to the GUM clinic, so they know, ah, okay, when a patient has got these symptoms, it may have to be trichomonas. Kwa hiyo hii trichomonas kama ilikuwa treated with the pessary is not gonna help. Lakini kama mgonjwa again alikuwa amepata ile bacterial vaginosis, akawa amekuwa treated na metronidazole, yes, yeye atapona. Lakini kama yule partner wake alikuwa hajawa treated na yule mgonjwa akawa yani okay, and then the patient had to be with the partner again, kwa hiyo yani wanakuwa wana ile reinfected. So ni vizuri kuwa yani kwa kweli wakienda kwenye GUM clinic wanapata all this checkup, tunawafanyia, tunaangalia kwenye microscope, tunaona. And nowadays is not just the microscope. I've been doing this presentation at university and also tumefanya hii nani rapid testing ya trichomonas ambako unafanya kama pregnant test and is only 10 minutes results. And yani hata katika hizi community nini anafanya tu a swab, tunaweka, tunafanya buffer, and then within 10 minutes anajua kama ana trichomonas or they don't have a trichomonas. So it is between 98 and 99% effective. Tumeifanya katika few of our clinics and pia tulishinda even katika our conferences, we became the second ones katika ku provide these services katika communities. Kwa hiyo inabidi yani tuwashauri especially wakina mama zaidi ndo tunapata hizo symptoms, lakini wakina baba hawapati hizo symptoms. Kwa hiyo it is so difficult yani wao kujua, "Oh, maybe I've got this." Yani hata kama yani wakienda kufanya check up inaonyesha tu, yani wanafanya tu gonorrhea, chlamydia, that's ya nani, that's it, wamemaliza. Lakini sisi tukienda kwa nani check up, wanafanya nani, tunafanya gonorrhea, chlamydia, tunafanya trichomonas, tunafanya trichomonas bacterial vaginosis ambayo sio transmitted anyway, or thrush. Tunafanya all that in one. Kwa hiyo sisi wakina mama we've got that opportunity kwa kufanyiwa all that checkup, to be honest. Now also just very quick, I forgot it and I've taken over. I was only invited to just add a few bits quick. Human papilloma virus tumekuwa na opportunity kuwa we've got HPV 9 ambao sasa ndo iko UK. Tulisubiri since December last year from America, lakini ikawa imechelewa. Kwa hiyo sasa hivi tumeipata ambako inatibu yani a lot of variants, HPV types. Ile zamani ilikuwa tu 6, 11, 16 and 18 if I'm not mistaken, lakini now yani imekuwa spreaded all over.
16, 11, 31.
Sorry, Dr. Rushamba?
16, 18, I think it was 6, 6, 11, 16 and 18, wasn't it?
Yes, yeah. Lakini sasa hivi imeongezeka 31, yani imeenda mpaka
31, 33 na hizi zingine za genital warts as well.
Yes, yeah. Kwa hiyo yani yeah. Kwa hiyo yani hiyo it is nani, it is spreaded. Alafu kuna Sexual Health London. Sexual Health London, hiyo ni kwa huku London. Kwa watu ambao wako outside London wanayo nani tofauti, wanakutumia as well ukitaka, yani kama hauna muda wa kwenda kwenye clinic, They can send you, you just do it nani online, so long as you've got a smartphone, you just text, especially if you don't have any symptoms, unatuma tu nani your information, then they send you a very small box that can enter into the letterbox. Nani wanakutumia like swabs, kama sisi wanawake tunafanya tu swabs and the prick ya kufanya blood test kwenye a very small tube, unatuma back, they've got nani instruction, you put in a letterbox, you receive your results within 48 hours. Na wanaume hivyo hivyo, then they've got a small packet ambayo they can put a urine sample there, and then wanatuma as well. Kama hautaki wakutumie kwenye your address, then you can choose to collect into any clinics. So it doesn't take time, or to anyone else's address. And yeah, hizo tu sana sana kwa kweli.
Asante sana.
Again, Dr. Rushamba, thank you so much. And this is the only thing I can say. Maybe I could add very quick, very quick. Kuna also nani,
Naona muda sio rafiki, samahani. Muda sio rafiki nafikiri ningependa tuangalie kama kwenye ukumbi kama kuna mtu ana swali kidogo, then we can come back to you if that okay.
Yes.
Jamani, ukumbi uko wazi, kama mtu nyoshe mikono kama kuna mtu ana swali lolote. Ukumbi ndio maana tuna kama dakika kama 5 hivi, 5, 10. Kwa hiyo kama kuna maswali tuulize. Sasa kama hakuna, nitaka tu kuuliza hapa nyinyi wataalamu kwamba sasa kwa wajua sisi wazazi wa Kiswahili tuko tata sana, ni watata. You all know that. Sasa tunapokuja katika masuala ya hizi chanjo na nini, so nafikiri tufanyeje, tutafikia vipi wazazi wenzetu kwamba watoto wetu, mabinti zetu na vijana wetu wapate hii chanjo ya HPV? Maana wanasema oh, itawafanya hivi, itawaletea hivi nini na nini. Kwa hiyo unasemaje Dr. Rushamba kwa hiyo katika hilo?
Na hivi tunavyojitahidi, asante, asante sana. Lakini kwa ufupi ndo kama hivi tunavyojitahidi kuweza kutoa mwamko katika jamii zetu, and I wish kwamba tunachojitahidi kukitoa kwamba kinafikia watu wengi, lakini tatizo ni kwamba inakuwa ni watu wachache inawafikia. Yani ingekuwa huu ni fursa ya kwamba mtu kama ana wasiwasi yoyote apate kuuliza swali, lakini ni kuzidi kuelimishana. Mimi ndio wito wangu ni kwamba tuzidi kuelimishana, labda tutafute jinsi nyingine ya kuelimishana, kama hizi platform tunazozianzisha zinakuwa hazina labda good attendance au watu wanaona hamna watakacho kujifundisha, inabidi hapa kutumia nyenzo nyingine za kama kutumia kuattend labda sehemu za dini, kwa sababu ukiangalia kuna sehemu kuna prevention program, mfano mzuri ni FGM. I have to give you FGM. Wakati watu wanaanzisha kampeni za kueradicate FGM, ilikuwa challenging ku access the community, lakini evidence inaonyesha kwamba when you involve community leaders or religious leaders, when you involve them and you're in the same page, they can potentially spread the word to people. Kwa hivyo I think tunatakiwa tu tukazane na kuelimisha, kwa sababu kuna faida na kuna uthibitisho kwamba hivi vitu vinasaidia.
Okay. Asante sana. Na nafikiri kwa sasa hapa kwa mfano tumezungumzia sana sana kwa upande wa akina mama. I think that's the nature of your job by the way. Lakini sasa kwa sisi akina baba, kuna tofauti ya dalili, kwa sababu najua mmoja ni kwa mfano kama mtu amepata gono, hata kana mtu anatoa kojoa usaha unatoka kwenye tundu la uume na nini, vitu kama hivyo. Lakini je, kuna dalili zingine, labda kama mtu labda kwa mfano kwa mwanaume kupata epididymo-orchitis kwa mfano, inatokea. Je, ni muhimu kufa ukipata ni one off, labda let's say tuseme kwamba kama mtu ameenda labda kaenda zake huko weekend kaulamba nini kakutana na mtu Sasa baada ya siku chache ona nani korodani zinauma, zinavimba na nini. Je, ni lazima kwa hapa najua ndio kafanyia kwa nyumbani kule unafanyaje kwa Tanzania?
Asante sana. Au nafikiri jibu unalijua kwamba ni lazima.
Yeah, mimi najua sasa hivi kwa faida ya audience yetu.
Ni lazima, yani ni lazima. Ndio maana tumesemaje kwamba athari kubwa ya maradhi haya dalili zinakuwa hazipo. Na nimejitahidi kuzungumzia kina mama na kina baba, lakini bahati mbaya kwa sababu akina baba wanakuwa hawana dalili nyingi, na mara nyingi wakina baba wanakuwa wana play ile part kwamba sio sisi, inakuwa nenda apimwe, okay. Lakini kina baba pia wanakuwa wanaweza kuwa ni waathirika, na vile vile wanaweza kuwa ndio wanaozidi kusambaza, kwa sababu kama mama kapata tatizo alafu kaenda katibiwa, akirudi tena unamrudishia, akirudi tena unamrudishia, kwa sababu yeye katibiwa, lakini wewe hujatibiwa. Na hata kama ukiambiwa bwana nenda kapimwe kwa sababu kumetokea hivi na hivi, inaweza kuwa pengine ugomvi katika familia. Ndio that's where domestic violence comes, kwamba oh, sijui mimi imekuwaje, imekuwa vipi, okay. Lakini hauwezi kujua ni nani, kwa sababu ugonjwa unaweza kukaa mwilini ukawa huonyeshi dalili, na kina baba hawaonyeshi dalili nyingi kama ulivyosema. Dalili za kuwa labda kutoka hizo majimaji sehemu ya siri, inaweza kuwa maumivu wakati wa kutoa haja ndogo, anza kupata maumivu. Wanaweza wakapata wakati mwingine hata ile haja ndogo ikawa inaelekea upande mmoja badala ya kuflow vizuri. Wanaweza sijui cheche, sijui inakuwa kama vile hautoki flow nzuri, kama inaelekea vile, sio kitu cha mara moja, yani kinaendelea vile vile. Au sehemu ukaona kama sehemu zimejishika kama hivyo, maumivu. Hata maumivu wanasema inaweza ikaendelea mpaka wakati mwingine maumivu yakatokea. Rashes mwilini, kaswende inasababisha rash. Wakati stage ya kwanza ya kaswende ni rash, yani ni mapele mwilini ambayo watu wanaogopa pengine wanayapuuza. Haya, kuna madonda pale sehemu za siri, kama kuna madonda au kuna hizi tumeita wart au veruka. Kama una veruka sehemu ya siri, ile haiwezi kufika pale, ina maana there's some sort of contact na somehow, kwa sababu veruka tunajua ziko za aina nyingi. Kama unazo aina moja, you are more likely to have other types. Kwa hivyo ni wito kwa kina baba tusipuuze hizi dalili kwamba nenda kapimwe, kwa sababu unaweza kuwa na uwezekano mkubwa kwamba ukawa wewe unarudisha kwa mwenzi wako, kwa mwenzi mpendwa wako au mwanandoa mwenzio, na unaweza ukasaidia kupunguza yale maambukizi ukienda kupima. Na sio aibu. Naona tuvunje hii desturi ya kwamba ni aibu kwenda kwenye sexual health clinics. Yaani ni clinics nzuri kweli kweli, kama alivyoongelea Sister Jocelyn pale. Nashukuru sana kwa mchango wako Sister Jocelyn, kwa ulivyoongezea kwamba hizi clinics hizi zina faida kubwa sana, wanavyo vifaa moja kwa moja, unapimwa, unapewa dawa, kila kitu unapata kuondoka. Kwa hivyo tuvunje hizi culture za kuogopa sexual health clinics.
Yeah. Asante sana kwa hapa, nafikiri niwakumbushie tu akina baba kwamba sio jambo la aibu kuna ni, na vile vile kitu kingine ambacho nafikiri sisi kama wajia tu kuwa wawaza vile kuongea, kwa sababu vijana wetu wakifikia umri fulani, kuna mengine ni inevitable.
Yeah.
Pamoja kwamba utakuwa na mwanangu bwana afanya hapa, uongo bwana, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vizuri watu mwingine tukaweka mambo wazi kwa kuongea na vijana wetu kwamba bwana kuna hivi na hivi na hivi, ukiona umekwenda hivi njia ni hivi na hivi. Nafikiri hapa wote tuna jukumu kama wazazi na jamii kada tu kuelimisha vijana wetu katika kujikinga na haya mambo, kwa sababu uzuri kwa hapa ughaibuni huduma zipo na matibabu yapo na hakuna haja ya watu kusumbuka au kuathirika kwa kupata long term complications wakati huduma zipo.
Yeah.
Nafikiri kitu ambacho kinakosekana wakati mwingine ni information, kutokujua, na kwa sababu mara nyingi watu tu tunakaa tu katika jamii zetu, yani hatuna ni watu hawajichanganyi au hawatafuti labda lugha labda iko nani, hizi information kwa Kiingereza, hakuna leaflet ambazo kwa Kiswahili au mnazo dada Jocelyn itakuwa ni vizuri vile vile hizi leaflet zikawa kwa Kiswahili, maana kuna sehemu naona zipo za Kituruki, Kipolishi, kinini, maana sije na lugha zingine, lakini Kiarabu
Kutakujua. Ndio, zipo.
zipo.
Lakini uzuri ni kwamba katika hii dunia yetu ya sasa, hizi information hata kama zile leaflet hazipo katika vituo vyetu vya afya huku, au tuseme hivi vituo vya vya sexual health clinics. Hizi information zipo kwenye mitandao, tunatafuta habari zote mitandaoni, na ukitaka kupata zipo leaflet za Kiswahili, ziko nzuri sana.
Yeah.
Tanzania wanatengeneza, yani Watanzania kwa kweli wanatengeneza vizuri sana leaflet, zipo zinaeleza vizuri kabisa.
Yeah.
Yeah, sasa nafikiri labda tuendelee, tutafute jinsi ambavyo we can share a bit more, ziwe iwe ni neno la ni kitu cha kawaida kama unavyosema Google ina kwamba hiyo kwamba kitu fulani mtu yani ikapata sehemu fulani, kwamba tuwe tunaongea, kwa sababu unaona katika familia, mimi na binti watatu na mimi na wanangu tunaongea, I have noted that wanakuja wanauliza maswali, inabidi wakati mwingine ule uswali wangu inabidi unakuwa mgumu ndani ndani, unaungua unakereketa, lakini inabidi ukomae, unaona.
Yes.
Kwa hiyo
They're good girls. Kama wanakuja wanauliza open, they're good girls. Just give them the information. Yes.
Na kwa hiyo unaongea na watu wengine wao wanajua kuna vitu wanajua wewe, watu wengine hujue, so mnaongea, it's life, ndio kwa sababu ndio mambo yenyewe.
Kuliko wewe, yes.
Vinginevyo ukisema utajua mbele kwa mbele, kama sisi tulivyozaliwa huku na nini nyumbani, inakuwa kidogo mtihani, na hilo ndio inakuwa ni tatizo kubwa sana kwa nyumbani, kwa sababu haya mambo hayazungumzwi nyumbani, nafahamu. Watu wanakumbuka tu unakuwa akaongea na babu yako, akaongea na shangazi yako. Basi mtu utajifunzia huko mtaani, watu hawaelewi, wanaingia katika mahusiano ambayo maybe bado vijana wadogo sana, hawaelewi consequences na nini. Kwa nafikiri kama wazazi inabidi tuchukue jukumu katika kulinda familia zetu katika masuala kama haya. Jamani, kama kuna maswali mengine, maana tuongee kama dakika 5 tumalize.
Masuala.
Kwa hiyo kama kuna mtu la nyongeza kwenye ukumbi,
Karibu sana.
karibuni.
Mimi hapo kwa kuongezea, wakati tunasubiria kama kuna mtu yoyote ana hoja yoyote au anataka kuongezea kitu chochote, ningependa kuongezea kuhusu tamaduni zetu kama ulivyosema kwamba ili swala tunatakiwa tuvunje hii mipaka na hizi dini ni tabuu zinaitwaje, ndio tamaduni, na mila na desturi, kwamba leo ni jambo la kawaida kuzungumzia, kwa sababu nyumbani unapokatazwa kwamba mtoto wa kike au mtoto wa kiume, lakini mara nyingi mtoto wa kike ndio huwa anakazaniwa kwa sana kwamba nikikuona usiende sijui nini nini, usiruke kwenda okay, unaambiwa usiruke ruke, lakini kuruka ruka nini? Okay. You don't know what exactly you're telling me. Kuruka ruka nini? Tunatakiwa tuwe wawazi. Mimi na uhakika ukimuonyesha binti yako kwamba ukienda kufanya mahusiano na mtu yoyote ambaye humjui, hujue yule mvulana ulienda naye, kwanza umejirahisisha, alafu ujue yeye kawa na watu wengine wangapi, alafu unaweza ukapata maradhi haya ambayo sasa hivi wala huwezi kujua. Hebu muonyeshe picha atakavyomuonyesha ndani yako utakavyoathirika, na uhakika wataelewa zaidi kuliko kwamba usirukeruke, usirukeruke. Sasa usirukeruke nini?
Amekuwa chura. Okay. Sawa.
Asante.
Asante sana jamani, kama hakuna maswali zaidi, nafikiri tushapiga saa nzima. Nafikiri ni wakati mwafaka kabisa wa kufunga. Hiyo kama kuna neno la mwisho la ziada la mwisho la kumalizia tano.
Kwa kweli nawashukuru tu watu wote walioacha shughuli zao kuja kujiunga nasi kutusikiliza. Na nategemea kwamba imekuwa inaweza kuwa ni something kwamba unaweza ukaongea na wanao na ambao hawakuwepo hapa, ukapass on the message ili tukaweza kuilinda na kuielimisha jamii yetu. Asante sana.
Okay, dada Joyce, sekunde 30. Neno la mwisho.
Asante pia wote kwa kuacha shughuli zenu na kuja kutusikiliza. Especially hii topic ni ngumu sana kuielezea, so that's it.
Okay.
Asante sana.
Asanteni kwa wote mlioshiriki, asanteni sana, na hii tutaifanyia kazi. Niko likizo, lakini nikirudi nyumbani nitaitengeneza vizuri, tutaweka kwenye website yetu, kwa YouTube channel. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kushare na inakuwa kama resource kwa baadaye. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapokutana siku nyingine, asanteni sana kutoka TUHEDA na East African Education Foundation.
Nawatakieni weekend njema.
Asante.
Kwaheri.